Unajua watu wengi sana mwanzo walilalamika kwamba tulikuwa kama kitoto fulani hivi kwa sababu vile wanafunzi tuko chuo nini, misuguano ya mapenzi ilikuwa mingi, lakini sasa hivi tumebadilika kwamba hatusomi tena. Of course tushamaliza chuo, wengine tuna familia, tuna watoto, so kusema ukweli tumefanya mabadiliko makubwa sana. Yani mabadiliko ni makubwa compared na kile tulichokifanya mwanzo. Sasa hivi tumefanya vizuri mno. Yeah.
Okay, na ni tamthilia gani ambayo mnaiona kabisa hii mtaipiga bao?
Zote tunaenda, unajua sisi ni tunasema ni vijana. Ukiangalia Pazia ni tamthilia ambayo ina vijana wengi, na vijana sasa hivi obvious ndo wanaenda kufanya mapinduzi kwenye kila kitu, kwenye uongozi, kwenye nini, so tunaenda kupindua kila kitu, yani tamthilia zote.
Okay. Umesikia mlikuwa mnapokea malalamiko kwamba kuna watoto wengi. Yalikuwa yanadaije?
No, yani ilikuwa sio malalamiko kuna watoto wengi, ilikuwa ni malalamiko kwamba tunacheza kitoto sana, yani tamthilia imekaa kama kitoto sana, yani watu wazima ambao wanaweza wakakaa kuangalia ilikuwa kidogo inawadisturb.
Okay.
Yeah.
Sasa nirudi kwenye maisha yako binafsi. Juzi wewe unajua umefunga na Muislamu. Juzi umeposti unavuta shisha ukasema unashushia futari. Watu wakaichukua sana ile video na nani kama tofauti.
Okay.
Sio dhambi kwa dini yako.
Mi kusema ukweli nachoweza kusema kwenye hilo ni kila mtu ataponywa na imani yake. Imani yako ndio itayokuponya. Mi nimeona kwangu ni sawa tu. Sasa kama watu wengine wenyewe wameona ni dhambi, then tusubiri Mungu mwenyewe juu akanihukumu kwamba kile ulichokuwa unafanya ni dhambi. Lakini kwa sasa hivi mi na imani ya mtu ndio itamponya. Kuna watu wanafanya zinaa lakini at the end of the day hawaonekani huko. Lakini mi kuvuta shisha na kuposti imekuwa kama ni big deal. So mi nachoweza kusema ukifika mbinguni hautaulizwa dhambi zangu, utaulizwa za kwako wewe. So tusubiri mwenyewe Mungu akanihukumu.
Okay, na wadili na yao.
Awadili, yeah. At the end of the day ndo nilichosema kwamba jamani, mbinguni kila mtu ataulizwa dhambi zake. Mungu hawezi kukwambia kwa nini Nana alifanya dhambi hizi afu akakuadhibu wewe. Ataniadhibu mimi. Kwa hiyo kama mimi nimekosea, kama ni dhambi, basi Mungu mwenyewe atanihukumu, sio binadamu. Yeah.
Nice. Nimeona unaposti mjengo, ukaandika, ukaposti magari yako, ukasema ya kwanza hii, ya pili hii hapa, eh? Jamani, hebu tuambie ni tamthilia tu, sababu tunajua umetoka kwenye wanafunzi pia.
Yeah.
Tamthilia tu ama kuna jambo jingine?
Ni malengo Vido. Mi kila siku naongea kitu kimoja na nitaendelea kuongea. Ni malengo. Kitu chochote ambacho mimi ninakifanya ama nimekifanya ni vitu ambavyo vilishakuwa kwenye malengo. Mimi huwa na short term goals na long term goals. So kwenye kukamilisha hayo malengo sasa ndo inakuwaje? Unajua ukishakuwa na malengo chochote kinawezekana. Ukijiwekea malengo, mimi mwakani nataka niwe na kitu fulani. Ukianza kukifanyia kazi kile kitu utafanikiwa tu. Mimi ni mfanyabiashara sasa hivi. Mimi nalipwa kwenye Pazia kwa mwezi si chini yani milioni almost, let's say sijui niseme almost 2 million na zaidi kwa mwezi.
Dola 1,000 fulani.
Yani kwa mwezi. Na sometimes nalipwa 2 times in a month kwenye Pazia. Ukiachilia na Pazia, mimi nina Uber zinafanya kazi mjini, zinaniletea hela kila wiki.
Unazo ngapi?
Sikiliza video. Mimi na Uber zinafanya kazi mjini, zinaniletea hela kila wiki. Mimi nina dukani kwangu pale naingiza hela kila siku pale dukani. Mimi ni sasa hivi ni influencer wanaita.
Shingapi Nana? Duka la nguo na mikanda.
Siwezi kusema mtu ni shilingi ngapi, lakini at the end of the day hela yoyote nayoipata pale kama naifanyia kazi nzuri itanitimizia malengo yangu, hata iwe ni 10,000. 10,000 nayopata kila siku, kama nina malengo ya kwamba mwakani inabidi ninunue kitu fulani, nikiweka zile 10,000 10,000 kwa siku, mwakani lazima nitafanya jambo langu. Unanielewa? Mimi ni influencer, nimefanya kazi na sijui AG Cosmetics, nimelipwa millions of money, nimefanya mkataba almost 6 months. Nafanya kazi na Darling Hair, wananilipa. Hizo zote hizo sifanyi kazi bure. Nimefanya kazi sijui na app gani ile ya nini? Nini app ile sijui, sorry, Spot My App, nimelipwa. Zile ni hela zinaingia.
Kwa kifupi ile hari unaoendesha ni hela yako, hujahongwa.
Au kama watu wanakuwa wanajudge. Ni hela yangu mimi, sijaongwa.
Okay.
Mimi sijai kuongwa. Sijui hata hela za kuongwa zinakuwaje, sijui.
Lakini unampostigi mpenzi wako unasema nani atani spoil jamani.
Sasa mpenzi wangu mimi kunipa sio kunihonga, ni kumtekea mpenzi wako wewe. Anaponipa anipi kwamba ananihonga, ananitekea kama mwanamke wake.
Okay.
Yes.
Ni raia wapi yule?
Mtanzania.
Anaishi wapi?
Nataka ni confirm mambo ya Instagram. Anaishi hapa hapa Bongo.
Lakini Mara nyingi anaonekana anaenda nje.
Anasafiri, yeah, anasafiri sana. Yeah, ni mfanya biashara.
Sio mume wa mtu.
Hapana, mvulana. Yeah.
Maana wengi walihisi labda ni mume wa mtu.
No, ni mume wangu.
Kweli?
Ni mume wa mtu lakini mume wangu.
Unatarajia kuoana naye lini?
This year.
Kweli?
Yes.
Mwezi wa ngapi?
Sijajua bado.
Okay.
Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.